Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na maudhui yetu ya kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyoishi kabla ya kutumilizwa, na tumefika katika Jumaa lilopita Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuoa mmoja katika wanawake wakubwa, naye ni As-Sayyida Khadija Al-Kubra radhiyallahu anha wa ardhaha. Na mwanamke kama huyu, kama tulivyoeleza nyuma, alikuwa ni mwanamke mke mkuu, aliolewa mara mbili na alizaa, na mwisho ikawa watu wa Makka kila mmoja yuaenda kumposa, kumtaka, lakini As-Sayyida Khadija alikuwa akikataa. Hakuona yule ambaye kwamba ananasibiana naye kwa dini yake na mahali pake, mpaka ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya yeye Mtume kumtaka, ikawa ni As-Sayyida Khadija ndiye ambaye kwamba atakayemtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sura ambayo kwamba tulioeleza Jumaa lilopita. As-Sayyida Khadija ana khasais kadhaa, ana vitu ambavyo kwamba ni special alikuwa nazo. Katika vitu special alikuwa nazo ni kuwa As-Sayyida Khadija ndiye mama aliyemzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio alikuwa mama wa watoto wake, wake wengine hawakumzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Maria, na pia mtoto alifariki. Miza nyingine alikuwa nayo Mtume As-Sayyida Khadija radhiallahu anha, haikuthibiti kabisa ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lolote. Hakuna katika maisha yao ya kuwa kuna wakati waligongana na As-Sayyida Khadija. Vile vile katika khasais ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuolea. Mtume aliishi na As-Sayyida Khadija mpaka As-Sayyida Khadija kufariki, kisha ndipo alipooa sasa, akaoa wanawake wengi akaishi nao kwa namna ambayo kwamba inavyojulikaniwa. Lakini wakati wa kuwa As-Sayyida Khadija ndiye mke, hakupata mke mwenza katika maisha yake. As-Sayyida Khadija alipata bakhti kubwa wakati wa dhiki ya kimaisha na alivyokuwa na subra katika kumhudumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jibril alayhi salam akashuka kutoka mbinguni, hadithi sahih, akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mbashirie Khadija, la kwanza kuwa Mola yuwamsalimia, yani salamu khas zitoke kwa Mungu, zipite kwa Jibril, ziende kwa Mtume. Mtume amwambie mwanamke kama huyu wasalimiwa na nani? Na Allah jalla jalalu. Hii nilikuwa ni daraja ya mwisho isokuwa na kifani. Mtu labda akisalimiwa na tajiri fulani, labda tajiri huyo ana mazuri au ana mabaya, lakini akiletewa salamu tu, jana nakutana na fulani Mombasa, Nairobi, wapi, yuwakusalimia sana, angalia furaha unayoipata, amenikumbuka. Sasa huyu yuwasalimiwa na Allah jalla jalalu, mpe salamu, Allah yuqri'uha salamu. La pili akamwambia mbashirie, ana nyumba iliyoandaliwa peponi, nyumba yake. Yani ukiambiwa sasa umeandaliwa, wajua pepo Ni mahali ambapo kwamba ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hiyo ni general, yani standard ya peponi iko namna hiyo. Lakini sasa ije salamu ya kuwa tutakufanyia nyumba yako wewe, tena itoke kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hiyo itakuwa ni zaidi ya hii hadithi inavyozungumza. Ni nyumba ya kisampuli peke yake. Ndio ulama wakaanza kueleza nyumba yake itakuwa namna gani. Haya mambo aliyapata As-Sayyida Khadija. Katika aliyoyapata khasais za As-Sayyida Khadija ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki As-Sayyida Khadija yuaishi na wanawake wengi, ikawa kila wakati huja akamtaja. Wajua hakuna kitu kizito kwa wale ambao kwamba wameoa wanawake wingi, umtaje jina la mwanamke fulani kwa mke mwingine, hapo huwa kwa wakamoto. Sasa hata kama kuna jambo la kusukuma wewe umtaje, basi huwa wavuta subra, wajizuia usimtaje. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hali tunayoizungumza, mwanamume kutaja jina la mke mwingine kwa mwanamke huyu mwingine huwa ni uzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimzungumza As-Sayyida Khadija kwa upe kwa wake wengine, mpaka As-Sayyida Aisha asema, mimi sijawahi kufanya ghira, wivu, kama nilivyofanya wivu kwa As-Sayyida Khadija. Mtume humzungumza kila wakati ndani ya nyumba. Hii pia ilikuwa ni miza kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akimpenda Sayyida Khadija, hata kama amefariki, sio kuwa ndo amemalizika, lakini alikuwa akimkumbuka na kumzungumza. Haya tuliyoyataja hivi sasa khasais, tutaziona kwa nini ziwepo kwa haya mazungumzo yatakayofuata sasa. Hakupata haya mambo namna hii hii, yani tu yaje namna hii, la. Hakuna kitu chochote chaja katika maisha ya mwanadamu bila ya miko. Lazima miko. Kama ni mfanyabiashara, kuna miko za kibiashara, kucontrol biashara yako na gharama zako na madeni ya watu na kadhaa, ina miko yake. Ukilose katika miko za kibiashara utacollapse. Hiyo ndo ni kawaida, ni kanun Mwenyezi Mungu ameiweka. Wataka kuwa alim, mwanachuoni mwenye ilmu ya kutosha, ina miko. Lazima ujikaze, lazima ushike vitabu, lazima ukeshe, lazima uende kwa shekhe huyu, lazima urudi kwa huyu, lazima usikize huku. Bila ya hizo miko utakaa kuota, itabakia tu nitakuwa shekhe mpaka utatiwa kaburini. Hakuna, lazima kuna miko. Ukitaka kuwa hata mpishi, hata mpishi, wataka kuwa mpishi, hutaki joto, hutaki kuchomeka, utabakia kutaka mpaka kufa kwako, kwa sababu hiyo ndo miko yake. Lazima nikubali joto, lazima nikubali vuke, lazima nikubali hatari ya kuchomeka, lazima hatari ya kukatika. Hutaki kunuka, hutaki kuchomeka, wataka kuwa mpishi bora, haliwezekani. Kila jambo lina miko. Wataka kuwa walii, walii iwe tu kwa kiolela olela, hakuna walii wa kiolela olela. Lazima miko, tabia zako, mwendo wako, muamala wako, qiyami laili yako, Qur'ani yako, moyo wako, safa yako, dhikri, kumtaja Mungu kwa wingi kuko namna gani. Hizi ni miko za wewe ndio uweze kuwa wali. Kwa hiyo kila jambo lina mambo yake, na Sayyida Khadija kufika maqam makubwa kama haya tuliyoyataja, alikubali miko za kufika katika maqam kama hayo kabla hajaolewa, sio baada ya kuolewa, kabla hajaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotaja katika khutba iliyopita. Sayyida Khadija alimheshimu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikubali hali yake, mali yake, fikra yake, kila kitu chake kukisalimisha katika kumhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio ilikuwa ni foundation ambayo kwamba itamfanya yeye sasa apae. Kama hakuna foundation, hata ukianza kupaa hivi utaanguka. Lazima kuwe kuna foundation ya sawasawa. Ikawa foundation yake ni muamala wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli Sayyida Khadija ana miaka 40, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 25. Kuna miaka 15 tofauti hapa, lakini ukubwa wa umri wake haukumpeleka katika kumwangalia Mtume kwa sura duni. La pili, Sayyida Khadija alikuwa ni tajiri, ana mali, na Mtume hana chake, hana mali, maskini. Ndio hata alikuwa na hofu, kweli atanikubali huyu? Lakini haikumpelekea Sayyida Khadija kumdharau na kumtweza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila namna ya mahesabu, umri, ukabila, mali, Sayyida Khadija yuko juu sana. Yeye na Mtume katika ukabila, Mtume atakuwa yuko juu, lakini haya mengine amemshinda. Lakini alikaa na heshima na Mtume, akamhudumikia kwa haki ya kumhudumikia. Hakuwa na ubakhili katika kusimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akainuka katika daraja kwa sura ambayo kwamba tuloeleza. Na hii masala ya tofauti ya umri taban imezoeleka, wanaume wakioa utafuta mwanamke mdogo wake kiumri, wapishane miaka miwili, mitatu, mitano, misaba, si jambo baya, wala sheria haijakataa, wala mila na desturi hazijakataa. Lakini mtu akioa mwanamke mkubwa wa umri, wanavyozungumza wataalamu wa kisaikolojia, wa kisayansi na wengineo, wanasema mwanamke akiwa mkubwa, mwanamume akiwa mdogo, ndo inapatikana balance ya akili na fahamu katika kupeleka maisha. Yani migongano itakuwa ni kidogo sana. Ule umri mkubwa wa mwanamke na ule umri wa chini wa mwanamume ndo ina match sasa. Ndo yule ame grow va kutosha, itaingiliana na akili na mwendo wa mwanamume. Kwa hiyo si aibu mtu akipata wa miaka mingi usirudi nyuma ukasema lakini itakuwaje? La, ndio vizuri zaidi. Na mfano wake ni huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ana miaka 25 barobaro, na huyu ana miaka 40 wapi? Na Saida Khadija akamzalia, na yeye ana miaka 40. Pamoja ya kuwa magynecologist wanasema mwanamke akifika 35 years mayai yake yanapungua, kwa hiyo riski ya kutozaa inapanda, lakini ni average kulingana na utaalamu wao. Wako wanawake hata miaka 55 huzaa na miaka 50 huzaa, lakini ni utaalamu unazungumza namna hiyo kwa average ya maisha ya binadamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza maisha haya na mama mkubwa kama huyu As-Sayyida Khadija, na As-Sayyida Khadija akamzalia binti wa kwanza Zainab, kisha akamzalia Ruqayya, kisha akamzalia Ummu Kulthum, na mwisho katika wasichana ikawa ni As-Sayyida Fatima Az-Zahra, ambaye kwamba huu ndio mwezi wake. Utakuwa na mahafalat kila mahali ya kumtukuza mama kama huyu na kueleza tarikhi yake na kueleza mwendo wake, pamoja na kuwa miaka mingi tulipokonywa na watu ambao kwamba wanadai wana mapenzi ya Ahlul Baiti na uhakika wako mbali na mapenzi kama haya. Sayyida Fatima, nahnu aula biha minhum, sisi ndio aula wa kumfanyia sherehe na kumshughulikia, kama vile Mtume alivyomuona Nabii Allah Musa alayhi salam Madina akisherehekewa na Mayahudi, akawaambia nahnu aula bi Musa minhum. Na Sayyida Fatima ni hali kadhalika, akielezwa tarikhi yake, namna alivyosimama na Mtume, namna alivyoishi na Sayyidina Ali bin Abi Talib, subra aliyokuwa nayo ndani ya nyumba, mavazi alivyokuwa akiyavaa, wasia alizozitoa, Haya maneno wanaposikia wasichana 100, watatoka wawili watatu, wataamua sisi kuanzia leo ni Fatima az-Zahra. Kweli si wote, lakini kuna wawili watatu watainuka na mfano kama huo. Kwa hiyo akawa ni binti, ni mama ambaye kwamba atakayemzalia watoto kama hawa, kisha akamzalia na wanaume Qasim na Abdullah. Na hili Qasim ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa huitwa Abul Qasim kutokana na mtoto wake Qasim aliyemzaa. Lakini kwa mtihani Mwenyezi Mungu akahukumu watoto wa kiume wawe watafariki na wao bado wadogo, kwa kisa maarufa Sayyidina Ibrahim mtoto wake alipofariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika, akasema innal qalba la yahzan wa innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan, macho yatatoka machozi. Alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuondokewa na barobaro mtoto wa kiume huwa ni neema katika kizazi. Jito litatoa machozi, moyo utahuzunika, lakini ni kusubiri kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. As-Sayyidatuna Khadija, As-Sayyida Khadija radhiyallahu anha akaishi kwa vizuri na Mtume, na Mtume na yeye akaishi kwa uaminifu, akaishi na bidii, hakujiwachilia. Mara nyingine baadhi ya wanaume hupata zile riziki za ghafla, riziki za ghafla, yani akapata mwanamke tajiri au ana mali ajiweza, na yule mwanamume hajiwezi. Haya hutokea mara nyingine. Basi yule mwanamume anapopata hali kama hizo, basi ndiyo lala tandika ulale, basi yeye ni kukoroma, kula, kustarehe, yule mwanamke ndiyo anayekwenda mbio. La, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amempata mwanamke tajiri, lakini haikupeleka ya kuwa Mtume arelax. La, Mtume hakurelax, alifanya bidii, akawa na bidii katika biashara ya Sayyida Khadija na kuikuza, na ikazidi kuwa kubwa wakati baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisimamia, akisafiri, akifanya hesabu, akirudi, akashirikiana. Na hii yapeleka ya kuwa mwanamke si vibaya kushirikiana kibiashara na mume wake, na mume kushirikiana kibiashara na mke wake. Na leo katika majumba mashallah utakuta mwanamke huyu ana biashara ile, mwanamke huyu ana biashara ile, na mwanamume naye ana biashara nyingine, naye mwanamume yuamsupport mke na mke yuamsupport mume, wapeleka maisha. Haya mambo hayana shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mambo hayo na Sayyida Khadija radhiallahu anha, lakini kwa heshima, lakini kwa adabu. Ndio maana tulieleza juma lililopita namna alivyokuwa tajiri na ni mfanyabiashara Sayyida Khadija, haikumfanya avue hijab, hakumfanya awe mchafu, hakujifanya ajirereshe kwa lugha ya sasa. Alibakia na stara yake. Watu hawamjui Sayyidatina Khadija yuko namna gani, hawakuweza kusifu umbo la Sayyida Khadija watu, namna alivyokuwa akijistiri, namna alivyokuwa akijiepusha na watu, namna alivyokuwa akipeleka kazi kwa sura ya ajabu. Utajiri upo, pesa zipo, heshima ipo, dini ipo, hazipingani, hazipingani. Lakini kama tulivyosema, msiba ulioko, binti akipata hata usekretari tu mahali, basi utaona vituko sasa, kujipamba, hijabu sampuli sampuli, kibri, dharau, mafuta yanukia mtaa mzima, amekuwa yani ababaika kwa kupata mshahara wa 15,000, mshahara wa 20,000, mshahara wa 30,000. Esh hadha. Na kunao mifano hata Kenya yetu ya wanawake ambao kwamba ni wakubwa, wana post kubwa kubwa katika Kenya. Tunao, hatutaki kutaja majina, lakini twawajua na heshima zao na adabu zao na tasbihi zao. Hawajui kujipamba, wakienda mahali wenda na adabu zao, watoa lecture zao, bali wamekuwa mameneja na wanapeleka mambo. Swala zao zipo, Qur'ani yao ipo, dhikri yao ipo, nyumbani kwao yupo, mambo yote amebalance, hakuyatatiza.
Lakini wanawake wa sasa jambo dogo tayari utamkuta ameshatatizika, ametatiza kwa sababu ya amekuwa mfanya biashara. La, ufanya biashara haupingani na kuhifadhi dini yako na heshima yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuendelea na maisha haya, vile vile maisha yake ya nje, maisha ya ndani yalikuwa yana hub na ihtiram, na maisha ya nje yakawa ni as-sadiqul amin. Kote watu wamzungumza vizuri na nyumbani mke amzungumza vizuri. Ikiendelea hali kama hiyo, watoto wa kiume wameondoka, Mwenyezi Mungu akampatia watoto wanne, nitataja tu wawili ambao kwamba watalelewa katika nyumba yake na watoke wawe ni wakubwa katika umma wa Kiislamu. Mtoto wa kwanza wa kiume ni Saidina Ali bin Abi Talib. Saidina Ali bin Abi Talib, babake alipokufa tu Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua akamlelea ndani ya nyumba yake. Kukatoka khalifa mkubwa katika Uislamu, kukatoka ilmu kubwa katika Uislamu, kukatoka mtu ambaye kwamba kwa Qur'ani yuko mbele, kwa nasabi yuko mbele, kwa hikma yuko mbele, mpaka maswahaba wenyewe walikuwa wakisema Ali tukimkosa huwa hatujui tulekee wapi. Huyu alipata malezi ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na As-Sayyida Khadija radhiyallahu anha. Mtoto mwingine ambaye kwamba alolelewa ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Zaid ibn Haritha. Huyu ilikuwa mamake ametoka naye, yuwasafiri naye kwenye safari, akafika kwenye mji fulani, mashifta wakatokezea wakavamia ule mji, na yeye yuko akachukuliwa kama mateka, akapelekwa kwenye soko la Ukadh, akauzwa, akawa ni mtumwa. Baada ya hapo alomnunua akawa ni familia ya Asaida Khadija, Khuwailid, kijana yuaitwa Khuwailid, akamnunua. Aliporudi Makka akampelekea Asaida Khadija, akamwambia huyu nakuletea zawadi, atakusaidia nyumbani. Asaida Khadija kumpokea akamwambia Mtume, na mimi nakupa wewe zawadi, atakusaidia katika mambo yako. Akaingia katika milki ya Mtume, na yeye ni abd, ni kijakazi. Mtume akaishi naye kwa uzuri. Wazazi wake wakawa humtefuta mtoto, wakakusanya mapesa, waenda kila mahali wamtefuta, hawampati. Mpaka wakati wa haji, mmoja katika familia yao akamuona Zaid, akamuona na Mtume, akarudi nyumbani akamwambia Zaid, nimempata kwa Muhammad, yuko Maka, kwa hiyo nendeni mtampata mtoto wenu kule. Baba na ami yake wakafurahi kule, wakakusanya tena pesa michango, wakaondoka waende wakamkomboe mtoto wao. Wakafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ya Muhammad, sisi tumekuja twamtaka mtoto wetu na tumekuja na mali mengi, na sisi twajua nyinyi Makuraish Bani Hashim ni watu wakarimu na kusaidia. Kwa hiyo sisi si masala ya kutusaidia tu kwa kuturudishia, pia tuna pesa tumekusanya zaidi ya thamani yake. Yani kama mfano ilikuwa auzwe kwa 50,000, basi tumeleta pesa zaidi sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ikiwa ni pesa mimi sipokei, lakini wacha niwaambie jambo bora kushinda hilo kama mtakubali. Wakamwambia naam, tutakubali. Akamwambia nitamleta tumcheguze. Akisema namtaka baba na ammi, tamwambia haya, bismillah, aende. Lakini akisema nitaka mimi, sitamwacha. Wakamwambia tumekubali. Walikuwa wana confidence kuwa lazima tutamchukua tu hapa. Akaitwa Zaid. Alipoitwa akimwona babake na ammi yake, akawasalimiana, wakazungumza, kupeana habari mpaka wakamaliza, wakashiba mazungumzo yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hawa bila shaka umewajua? Akamwambia naam, ni baba na ammi. Akamwambia hawa wamekuja kukutaka na mimi nakucheguza, ikiwa wataka wao ruhusa nenda, na ikiwa wanitaka mimi pia ruhusa utabakia. Hakuongeza engeza maneno mingi ya kumshawishi, la, ilikuwa ni statement hafifu tu ili asimguse. Zaid akakataa, akasema Mimi nakuchagua wewe Muhammad. Babake na ammi yake wakamwambia, ya Zaid, watanguliza utumwa badala ya huria, watanguliza kukaa kwa mgeni badala ya familia yako. Zaid akawajibu, wallahi mimi sijahisi unyonge wala chochote kwa huyu Muhammad, na mimi sitamwata, nitabakia naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa furaha yake akamshika Zaid, akamuinua, akaenda naye mpaka kwenye Al-Kaaba, akamwambatisha kwenye Al-Kaaba, akainua sauti, ya Quraish Maka, enyi Makuraish mlioko Maka, kuanzia leo Zaid ni mtoto wangu, atanirithi na mimi nitamrithi. Ilikuwa masala ya adaptation hayajaharimishwa, mtu aweza kumfanya mtoto mwingine akawa ni wake, akamfanya Zaid ni mtoto wake. Kuanzia siku hiyo akaitwa Hibbi Rasulillah, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii twapata darsa kubwa sana, haswa kwa watoto. Wewe kweli ukicheguzwa na ukamchegua fulani, yule fulani kweli atakuwa na hiyo furaha au itakuwa ni kutafuta kafara, ilikuwaje nikamcheguza huyu mtoto simtaki? Zaid kufika hivyo ni tabia, Zaid kufika hivyo ni muamala, Zaid kufika hivyo aliona kitu gani kiko mahali kama pale. Haikuwa ni masala ya pesa wala chochote, la, muamala na tabia zilizokuwa zimejaa katika ile nyumba. Akaona hapa ndipo ambapo kwamba nikae. Na wazazi vile vile kuna darsa muhimu sana. Zamani yalikuweko, hivi sasa yamepotea kwa sababu watu wenyewe wamekuwa wengi wao ni wazito. Zamani watoto huchukuliwa wakalelewa kwenye nyumba zingine. Pata ala, mimi nililelewa na ami yangu, mimi nililelewa na mjomba wangu, mimi nilikuwa sana nikikaa kwa mjomba kisha nikija kwa baba, mimi ilikuwa sana nikienda kwa fulani kisha mimi hababa yangu, mimi khalati yangu. Ilikuwa watoto wakipelekwa, ikileta silati rahim na ikileta vile vile malezi. Lakini leo mushkila, watakulelea hata holiday mtoto badala kupelekwa kwa familia kama zamani vile ilikuwa ikifanyika, imekuwa hakuna tena, wangu ni wangu, ndio mpaka utotomeza wote wakaanguka. Ile kubadilisha siku hizi ulimwenguni kuna program za mabarobaro, pamoja na kuwa ndani yake kuna uchafu mwingi sana. Nchi na nchi huchukua mabarobaro wa nchi kadhaa wakapelekwa nchi kadhaa, huchukuliwa wasichana wa nchi kadhaa. Hizi program za kubadilishana, wataalamu wa kisaikolojia na wa kimalezi wanasema hii hukuza sana akili ya mtoto, capacity ya akili na malezi inakuza sana. Taban wao wanaipeleka kwa njia chafu. Wazazi wetu sisi walikuwa wakiipeleka kwa njia nzuri. Skuli zikifungwa watu watapelekwa Mombasa, lakini siku hizi wengine watapelekwa Lamu. Sisi hata tulipokuwa wadogo, holiday nyingine tutapelekwa Mambrui, tukikaa Mambrui wiki nzima, tukiteza na miti, tukiteza na bahari, tukiteza na mitanga. Siku nyingine tutapelekewa Lamu, tutapelekwa kwa Mombasa, twawajua mashangazi wetu, twajua aila yetu, twatangamana na ndugu zetu. Hata ukiwa mkubwa ukikaa naye wapiga story, wakumbuka tukiteza, tukiangusha kungu, tukiangusha kunazi, wa hakadha, mwakumbukana. Lakini hivi sasa cottage, hivi sasa na twende mahali fulani, yani kujifunga funga tu, kujifunga funga. Si vibaya, nenda ni cottage siku mbili tatu, kisha siku zingine mpeleke kwa mjomba fulani, mpeleke kwa mli fulani, hali yake ngumu, peleka chakula. Kuna nini? Mbona umeweza kupeleka kwenye cottage hizo pesa? Yani mwenye cottage afaa kupawa pesa, lakini mtu wa familia yako hafai kupelekewa zile pesa kwa kuwa hali yake ni ngumu. Hata mtu wa cottage hali yake ni ngumu, ndio maana hakukupa bure. Mbona hakukupa bure? Ametaka pesa. Kwa hiyo haya malezi yatakikaniwa yarudishwe, yana athari kubwa. Ndio Zaid akawa katika msimamo kama huu. Hapa naona tutakomea, na inshallah Mungu akitujalia tutaendelea na maisha haya Sayyida Khadija radhiyallahu anha, wal afwa minkum.